Hali iliyopo uwanja Benjamin Mkapa kama unavyoona, hali si shwari, hususani kwa mashabiki wa Simba Sports Club kuonekana mashabiki wengi kuhususia mchezo huo, na nadhani kutokana na taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa sana zikihusisha baadhi ya mashabiki wa Simba kuonekana kutohudhuria mchezo huo huku yani huwa hawatofika uwanja Benjamin Mkapa wakihofia timu yao itafungwa tena goli nyingi kama ilivyofungwa awali kipindi kile ambapo Simba walifungwa goli 5-1. Kwa hiyo mashabiki wengi wa Simba wameonekana kuhususia mchezo huo na kuona ni heri wasiende kabisa uwanjani kwa sababu huenda angepata aibu mara mbili, labda wangefungwa goli nyingi zaidi ya zile ambazo za awali ambazo zilikuwa ni goli 5, huenda zikafika zaidi ya 5 au 6, 7 na kuendelea. Kwa hiyo hali si shwari kulinganisha na mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wameonekana kuhudhuria kwa wingi sana, ijapokuwa miongoni mwao bado wanaingia uwanjani, yani bado wanafurika. Kwa hiyo naweza kusema kwamba katika takwimu ambazo hadi zilipofika, ukiangalia mashabiki wa Yanga wamekuwa wakifika kwa wingi kutokana nadhani na kuwa na imani na timu yao, na huenda matokeo yaliyopita awali ya dabi nadhani ndo amewapa nguvu kuona waje wa support na kufika kwa wingi, na ndicho ambacho naweza kusema kwamba kimewapa imani kubwa mashabiki wa Yanga na kuwafanya wazidi kumiminika kwa wingi kulinganisha na mashabiki wa Simba Sport Club. Na naweza kusema kwamba uhamasishaji hususani wa mashabiki wa Simba umekuwa haukuonekana tofauti na dabi zingine ambazo zilikuwa zinaonekana kwamba mashabiki walikuwa wanahamasishana hususan matawi mbalimbali wakitokea mikoani kuja kuipa support au kuipa nguvu timu yao ya Simba. Lakini dabi hii hakukuwa na hamasa yoyote au matawi yoyote ambayo yameonekana kuhamasishana. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mashabiki wa Simba wamekuwa na hofu kubwa sana hususan katika mechi hii ya dabi kutokana na kuhofia kwamba mchezo huu ni lazima upoteze. Kwa hiyo hakuna budi kufika uwanjani, yani hakuna umuhimu kufika uwanjani, kwa badala yake ni kubaki nyumbani tu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba dabi hii huenda ikawapa nguvu zaidi upande wa pili, nazungumzia Young Africans, kutokana na wingi wa mashabiki ambao wameonekana kuwa wengi kudhidi Simba. Basi naweza kusema hii nguvu kubwa au wingi huu mashabiki utaipa nguvu au utaipa morali wachezaji kuhakikisha kwamba wanapambana na kupata matokeo mazuri zaidi wanapokuwa uwanjani, kutokana na kwamba wanakuwa na imani kwamba mashabiki wapo na wamejitokeza kwa wingi. Kwa hiyo hawana cha kupoteza zaidi ya kuwaridhisha na kuwahakikisha kwamba mashabiki nguvu wanaoitumia basi wanaifanya ipasavyo wachezaji, na kuhakikisha kwamba wanapambana kufa na kupona, kuhakikisha wanapata matokeo ambayo ya ushindi na matokeo ambayo yenye nguvu, na maanisha kwamba matokeo ambayo ya goli nyingi na si matokeo ambayo ni membamba kama goli moja au mbili. Kwa hiyo wanachohakikisha kwamba kuipa ile nguvu ya mashabiki kuonekana kuwa sawa na kile ambacho kinawafanya uwanjani. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hii ni advantage kubwa sana kwa Yanga kwa namna ambavyo mashabiki wameonekana kuwa na nia na kuhakikisha kwamba wana uhakika na timu yao na ubora, japokuwa Young Africans imekuwa ikikosa baadhi ya wachezaji muhimu, lakini bado inakuwa na imani na kuwa na ubora ule ule ambao umezoeleka. Wachezaji hao ni kama Pacome Zouzoua pamoja na Aucho na Yao ambao wameonekana kutohusishwa kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini Young Africans kama tunavyojua walivyocheza kwenye mashindano ya kimataifa, mchezo wao miwili ya mwisho hawajacheza na wachezaji wao muhimu, lakini wamefanikiwa kudominate, yani kuwa na matokeo mazuri dhidi ya mpinzani ambaye ni bora sana barani Afrika, na mzungumzia Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Young Africans ndicho kitu ambacho kinawapa